Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi hapa tunaishi kwa kilimo na ufugaji kwa sana, yani tumejiengage kwenye kilimo na ufugaji, na tunashukuru serikali yetu kwa kutuletea afisa kilimo na mifugo, na ni mchapakazi kweli kweli. Lakini mimi huwa nasikitika sana pale ninapokutana na huyu mama yupo zaidi ya kilomita 7, kwa sababu ile eneo letu ni kubwa sana, eti anaenda kwa shughuli zake kwamba labda kuna matatizo ya ng'ombe ya mifugo, akiwa pengine kwa miguu, kwa baiskeli au kwa pikipiki ya kukodi. Sasa na ombi langu sasa, kwa nini serikali isiendelee kumwangalia huyu mama, impe angalau usafiri kwamba ili kazi zake zirahisike kwa hilo? Na nimekuwa nikiomba ili mara kwa mara, wamekuwa wakijua tutampatia, lakini mpaka leo sijaona. Na juzi tu hapa kati kuna ng'ombe 11 zilipata matatizo ya kufa kule Chaseka, zilikufa ng'ombe 11 kwa mfugaji mmoja kule, lakini pia wakawa wanamhitaji huyu mama kwenda kuzikagua kule. Mimi nimeona huyu mama amebebwa kwenye bodaboda, kitu ambacho mimi kilinisonesha sana. Wakati nikiangalia tu huyu wanaoita maelotia ni watu wanaenda kusoma labda miezi 6 wanakuwa mabwana shamba wa tumbaku kupitia makampuni wanausafiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali yetu imwangalie, iwaangalie wa maafisa kilimo, sio muangalie tu mama, iwapatie usafiri, wanataabika sana.
Kero ya kwanza au changamoto ya kwanza nadhani umezungumzia umeme, kweli barabara na shule vile vile katika kijiji cha Mputi katika kata yetu, lakini kata yetu ya Nsimbo inatanuka na tayari inakuwa na wananchi wengi sana, lakini tuliahidiwa kwamba tutakuwa na kituo cha afya katika kata yetu ya Nsimbo na serikali, aidha wabunge wakiwa wakifika, kwamba hii kata tutapata kituo cha afya, lakini sioni harakati aina yoyote ya kuweza kupata kituo cha afya ikiwa sisi wananchi wa kata ya Nsimbo tuko wengi sana, na ndani ya zahanati yetu ya Kigwa A ina watumishi wataalamu wawili tu. Mmoja akipata dharura basi anabaki mmoja. Akina mama pamoja labda na wagonjwa wanaohitaji huduma, basi kwa ukweli wanapata kero na usumbufu mkubwa. Mtu anaweza akatoka labda kijiji cha Hiari ya Moyo akafika hapa saa 2 lakini akaondoka saa 9 akiwa na njaa kutokana na ile huduma ya uchache ya watu wa huduma. Hiyo ndugu mkuu wa wilaya ni moja ya kero. Vile vile ndugu mkuu wa wilaya, kama ulivyosema umetembelea miradi ya sekondari, tunashukuru shule yetu ya sekondari inakuja vizuri na inajengeka vizuri, lakini tuna kero ya maji katika kata yetu ya Nsimbo. Taasisi hizi unazoziona hususan wanafunzi, walimu na watumishi mbalimbali wanahitaji kuwa na ukaribu wa huduma kama zinazohitajika kama umeme, maji na matibabu vile vile. Sasa wanafunzi inafikia mahala panapohitajika maji wanapata tabu sana. Kwa hiyo hiyo mojawapo vile vile ni kero, lakini vile vile ilikuwa ni ahadi kwamba sisi tutapata katika kata yetu mradi wa maji ambao utatoka Ziwa Victoria. Hilo hatulioni kama wananchi linatekelezwa kwa ufasaha au kwa ufanisi gani.
Hebu tuanze na hili la maji. Ruwasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kujibu la ndugu yangu Jumanne Isa kuhusiana na maji. Ni kweli katika kata hii nzima ya Nsimbo kuna shida ya maji. Kuna kisima kimoja tu cha maji ambacho kipo hapo sekondari ya Nsimbo Hiari mo. Lakini ndugu zangu, kwa bahati nzuri mradi wa Ziwa Victoria kama nilivyosema tayari umefika katika wilaya yetu ya Uyui, na katika mwaka wa fedha huu tuliopo 21/22 tuna mradi mkubwa wa kutoa maji hapo Mayombo hapo Magiri pale. Tunajenga matenki mawili makubwa hapa pembeni mwa Mayombo hii hapa. Tenki moja itakuwa na ukubwa wa lita 100,000 na tenki la pili na lita 200,000. Mradi huo unahudumia vijiji 8. Kwa bahati nzuri tena kati ya Nsimbo vyake vyote vinne vya Nsimbo wenyewe, Mputi, Hiari Moja na Kagera vinapita na mradi huo. Vijiji vingine ni Mayombo wenyewe, Mbuyuni na Kinamagi cha kata ya Kigwa. Na kuna kijiji kingine kinaitwa Vumilia kipo kata Igalula. Mradi huu kwa ujumla unagharimu na hela tayari imetengwa bilioni 3 na milioni 45. Hatua ilifikia mpaka sasa, maana tumesema huoni lolote, lakini hatua iliyopo ni kwamba tayari RUWASA makao makuu walitoa tangazo la kupata mkandarasi. Na sasa hivi mchakato wa kumpata mkandarasi umefika hatua nzuri. Tumeambiwa kamati ya tathmini ile imeshakamilisha kazi yake, sasa wampeleka kwenye bodi ya zabuni ili kuridhia mkandarasi alipatikana, na tayari kwa mwezi wa 12 au wa kwanza kazi inaanza rasmi. Kazi ina miezi 6 tu.
Yaani kunaenda kuloa, vijiji vyote vine vinaenda kuloa maji. Tena maji ya Ziwa Victoria, sio? Lakini na vijiji vyote kwenye kata yetu ya Nsimbo kunaenda kuwaka.
Ni kweli tuna changamoto ya vyombo vya usafiri katika watumishi ambao wapo wanatoa huduma katika maeneo yetu ya kata, na sisi kama halmashauri tumeshaliona, ambapo katika mwaka wa fedha wa 2021 tulitengea bajeti kwa ajili ya ununuzi wa pikipiki 5, na tayari hizo pikipiki zilishanunuliwa na kugawanywa katika baadhi ya kata. Na katika huu mwaka wa fedha wa 21/22 tumetenga bajeti kwa ajili ya kununua pikipiki 10 kwa ajili ya kuzigawa katika maeneo yetu ya kata. Kwa hiyo na imani kabla ya huu mwaka wa fedha haujaisha tunaweza tukapata pikipiki 10, lakini na huo sio mwisho, bali tunaendelea kutenga kila mwaka kwa ajili ya kuwawezesha watumishi wetu ambao wako kwenye kata waweze kupata usafiri wasaidie kutoa huduma kwa wananchi.
Right.
Asante.
Sikia wananchi hapa wanasema, amezungumza yule mzee wangu pale kwamba huyu mama mnakutana naye wakati mwingine kuna ng'ombe 11 walifariki hapa, mkakutana naye amepakia kwenye baskeli kwenda kutoa huduma kule. Hakuacha kuhudumia wananchi kwa sababu ya ukosefu wa usafiri, pamoja na jitihada nzuri ambazo zinachukuliwa na halmashauri ya wilaya yetu ya Uyui. Tumesikia kutoka kwenye kwa taarifa ya mwakilishi wa mkurugenzi kwamba mwaka jana, mwaka uliopita wa fedha, zilinunua pikipiki 5 zimesambazwa kwenye kata, lakini na mwaka huu wa fedha kuna bajeti ya pikipiki 10 zitanunuliwa kwa ajili ya kuwapunguzia hiyo changamoto ambayo ndugu yangu pale amezungumza. Lakini huyu mwananchi hapa, huyu mwanansimbo huyu alivyokuwa anazungumza kuhusu zahanati yetu ya Kigwa A, amesema kuna watumishi wawili tu. Sasa nitoe rai sisi ambao mtendaji, nyinyi ambao ndio, kwa sababu wewe ndio mtawala kwenye kata hii, sio? Mheshimiwa diwani ni mwanasiasa, lakini ndio msimamizi mkuu wa shughuli za hapa, lakini mtendaji ni wewe kwenye kata. Hebu tusimamie watumishi, shughuli zinazoendelea vizuri, kwamba ule mfano wa yule mama yule, hata hao watumishi walioko wachache kwa sasa, basi wanaweza kajiongeza ili waweze kufikisha huduma nzuri kwa wananchi, wakati serikali inaendelea kupunguza hiyo nakisi ikama ya watumishi kwenye maeneo yetu ya huduma, whether ni katika shule zetu, whether ni katika maeneo yetu ya kutoa huduma za kiafya. Tuendelee kufanya hivyo, nafikiri itakuwa ni jambo zuri.